Jina langu mimi naitwa Mrakibu Msaidizi Steven Kate, ni afisa habari, uhusiano, mawasiliano na elimu kwa umma mkoa wa Dodoma. Unatoka ofisi ya Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma.
Sawa sawa. Kwa siku hii ya leo nimemwambia msikilizaji kama ambavyo mlinipa maelekezo yako mrakibu msaidizi, uliniambia kwamba nimwambie msikilizaji tutajikita kwenye ufahamu wa kinga na tahadhari dhidi ya moto.
Naam, tunaposema kinga na tahadhari dhidi ya majanga moto ni zile hatua stahiki za kuchukua kujikinga na majanga moto kwa ujumla, kwa maana kufuatisha vitu vyote ambavyo tunashauriwa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kitu cha kwanza lazima tujue, tuwe na uelewa wa maana ya moto ni nini, ujue madaraja ya moto yanafananaje na hatua gani za kuchukua pindi moto unapokuwa umetokea.
Ndio.
Naam. Sasa kwenye tunaposema kinga na tahadhari ya majanga ya moto ni kitu cha kwanza. Kwanza mwananchi ajue anaishi na vitu gani katika mazingira yake. Mimi ninapokuwa kwenye nyumbani kwangu, na nina nyumbani kwangu ukiingia unakutana na pazia, mlango, kabati, sofa, kitanda, godoro, friji, TV, vyote hivyo ni vya moto daraja A. Kwa ukishajua una vitu vya aina gani ambavyo unaishi navyo nyumbani, tayari ujue kabisa moto ikitokea hapa na vitu vya daraja gani, nitumie kitu gani kuweza kudhibiti huu moto.
Ndio.
Kitu cha pili ni tahadhari zipi ambazo nimezichukua kulingana na vitu ama vihatarishi ambavyo naishi navyo. Vitu ninavyoishi navyo nyumbani tunaita ni chakula cha moto, kwamba anytime moto ukitokea basi kitu gani hapa kinaweza kawaka. Hivyo ndio vyakula vya moto ambavyo naishi navyo nyumbani. Kwa hiyo unajua ikitokea tahadhari zipi au najikinga na nadhibiti vipi huu moto. Kitu cha kwanza ni kuevacuate. Je, milango yangu ni salama na ni sahihi kuwepo? Iko sehemu salama na sahihi? Mfano, mlango wa mwisho wa kutokea unatakiwa ufungukie nje. Na sisi watu wengi tunaishi kwenye nyumba ambazo unakuta nyumba kwanza ina milango mitatu. Wa kwanza grili, wa pili wa mbao, wa tatu yule wa nyavu wa nani mbu. Kwa hiyo ina maana ikitokea dharura unasikia moto ukiwaka milango haijifungui. Je, kuna dharura, yani kuna tahadhari zote umezichukua? Mwingine anaishi na mtungi wa gesi ndani, kitu ambacho tunashauri sana na tunaelekeza sana tusiishi na hii mitungi ndani, kwa maana ikitokea uvujaji wa aina yoyote basi ni ngumu sana kuweza kudhibiti moto huo, kwa sababu unaweza kutokea mlipuko ambao unaweza kusababishia madhara ambayo ni makubwa. Mitungi ya gesi inatakiwa ikae nje, jiko liwe ndani. Kama ni mitungi midogo kabisa, baada ya matumizi kahifadhi sehemu ambayo sio wewe unaishi ama unalala, ukae sehemu nyingine tofauti. Lakini pia je, nyumbani kwangu, ofisini kwangu, kwenye biashara yangu na vile vigunduzi moshi tunaita smoke detector au smoke alarm tunazo, kwamba ikitokea moto katika hatua za awali za kwanza kabisa, je, ninaweza nikagundua kwamba kuna dharura imetokea? Maana vitu hivyo watu wengine tunavionea kwenye mahoteli, kwenye roji, kwenye migahawa mikubwa na ofisini kwetu. Nyumbani kwetu, kwenye nyumba tunazoishi hatufikirii kuweka vitu kama hivyo. Unaweza ukalika hata mgeni nyumbani anakuja kumbe anahuruka kuvuta sigara.
Ndio.
Unaweza ukagundua mapema kabisa. Sawa, moto katika hatua za awali. Lakini je, nyumbani kwangu napoishi nina mtungi wa kuzimia moto ambao tunaita ni FAFA, First Aid Fire Appliances, kizimia moto cha moto mdogo, moto unaoanza, moto katika hatua za awali. Maana inaweza kapiga tu shoti pale mkakimbia ndani. Unakuta mtu ameweka na vifaa vya umeme kwenye extension cable moja, ameweka TV, ameweka decoder, umeweka nini kingamuzi, umeweka redio, umeweka na feni, unataka unyoshe na pasi unachajia hapo hapo. Yaani umeme ukicheza kile katika rudi kidogo tu unakuta labda imezidiwa nguvu, imebasti hapo nyumbani umeweka kapeti la manyoya, inasafisha moto vizuri kabisa, mapazia ndio yale yameshuka mpaka chini, vile classic pazia. Mwisho wa siku moto ni rahisi sana kusambaa ndani. Je, umechukua hatua gani? Hizo ndo tahadhari. Tukisema tahadhari, ina maana tusifikirie tu kwenye maofisi na maeneo makubwa ya kibiashara. Tufikirie kwanza pale nyumbani mimi napoishi, mpangilio wa vitu vyangu upoje.
Kwa hiyo tuseme kwamba hakikisha chakula cha moto kinakuwa mbali na chanzo.
Kinakuwa kidogo.
Aha, sawa sawa.
Kinakuwa kidogo ndani. Kuna baadhi ya nyumba ukiingia, mfano wewe ndugu mtangazaji, hasa nyinyi watoto wa kike, wewe unaweza kuingia kwenye nyumba ukajihisi kama vile sijui umeingia hoteli gani. Yaani unakuta kwenye chumba cha mdada kuna dressing table hapo kuna perfume kama 7. Ajui kama perfume katika zile perfume 7 kuna 5 au zote 7 ni flammable, yani zinalipuka. Maana ikitokea moto vinachochea moto. Lakini pia unakuta kuna kapeti la manyoya, unakuta sijui kuna kitu gani, yani unakuta kuna urembo ambao vyote ni vyakula vya moto ambavyo moto ukitokea vinaweza vikasababisha moto kusambaa kwa uharaka sana. Wewe unaishi ndani, mlango ulivyojifungia, una nyumba yako, hauna mlango wa dharura wala njia ya dharura kutokea. Zote hizo ni tips ama ni dharura au ni tahadhari za kuchukua pindi moto unapoweza kutokea, au ni tahadhari za kuchukua wakati moto haujatokea.
Sawa. Nije kwako Koplo Jegu Donsiani, si ndivyo? Ameongea sana Stephen Kante, ameongea vingi sana. Natamani tuje kwako pia uchangie hapa kwenye kinga na tahadhari dhidi ya moto, maana limekuwa ni darasa endelevu mpaka hivi sasa.
Naitwa FC Jegu Dosele Doniasi, sio Koplo.
Sawa.
Sasa tukizungumza kwenye hii mada ya leo, lengo kubwa ni kumjulisha mwananchi afahamu mambo ya kuzingatia, hasa linapokuja swala la usalama dhidi ya majanga ya moto, kwamba ajue kwamba moto kutokea utatokea, na moto utakapokuwa umetokea lazima afahamu mambo gani azingatie ili kuepusha moto huo kuwa mkubwa na hatimaye kuathiri mazingira ambayo yako nyumbani na pamoja na mali zake, na huenda ikagharimu mpaka maisha au ikapelekea ulemavu. Sasa kitu cha kwanza cha kuzingatia anapogundua kuna uwepo wa moto, ahakikishe kwamba kama kulikuwa kuna watu ndani basi wanaondolewa, au kuna watoto amelala ndani basi anaondolewa ndani ili kuepusha madhara ambayo anaweza kutokana na uwepo wa moto kwenye eneo la nyumba yake. Lakini kitu kingine anatakiwa ajiulize swali la kwamba yeye anaweza kufanya juhudi gani kuudhibiti moto huo uliowaka kwa wakati huo. Kwa sababu moto unapokuwa umetokea lazima uzimwe, kwa sababu ukiangalia katika nyumba zetu kuna kila kitu kinachoweza kusababisha moto kuwa mkubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hakikisha anafanya mazingira kwamba moto huu basi hautashika. Kama umeanza jikoni, basi kule kule jikoni udhibitiwe. Kama umeanza kwenye extension, basi katika extension hiyo hiyo udhibitiwe. Na ndio maana tunahimiza uwepo wa vifaa hivi vya kupambana na majanga ya moto kwenye majumba yetu, visibaki kwenye maeneo ya kazi, visibaki kwenye loji, visibaki kwenye biashara zetu. Lakini mwananchi aone umuhimu wa kuwa na vifaa hivi nyumbani kwake. Akiwa na kifaa atadhibiti moto tena pasipo kujiuliza kwamba nimeudhibiti namna gani. Lakini kama hauna, utajikuta unaweza kusababisha moto kuwa mkubwa kwa sababu umetumia kifaa ambacho hakikupaswa kuzima moto huo.
Sawa, asante sana Fire Constable. Naamini niko vizuri kabisa Jegu. Tumekupata vema hapo. Msikilizaji, ni saa 11 dakika ya 46 kupitia nambari ya simu 07 35 78 78 20. Kama una swali lolote unaweza ukapiga simu yako. Mimi niko hapa tayari kuhakikisha napokea simu zote. Swali lolote kwa njia ya SMS au simu, kazi ni kwako tu msikilizaji. Huyu anasema habari hapo studio, salama kabisa. Anasema anatupata vema. Tunashukuru sana, endelea kutegea sikio Radio Mwangaza FM kwa mambo mazuri kabisa kwa siku hii ya leo, tukiangazia ufahamu wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwenye laini ya simu, hello.
Habari yako Lili Vincent?
Salama kabisa. Sauti ya nani kutoka wapi?
Msiogope kwa ujumla mlivyokuwa watu watatu hapo ndani, msiogope. Sauti hii ni ya mwanachama wa chama cha wavumilivu Salamu Klabu. Majina yangu Mr. Michael Mapikipiki, kijana bendi mbili, moja ipo Kisasa, moja iko Nzuguni. Mambo yako vizuri. E bana, nashukuru sana kwa elimu ambayo wametupatia wataalamu wetu. Elimu nzuri. Nilikuwa nataka naulize maswali kama sio mawili, moja kwa ajili ya kuokoa wakati. Je, unakuta labda unajua nyumba zetu sisi za Uswahilini, unakuta labda chumba changu mimi hapa watoto wengine wanalala kitandani, wengine wanalala chini. Pembeni wanapokuwa wanalala pale wana mtungi wa gesi, haijalishi mdogo au mkubwa. Je, ni sahihi au sio sahihi? Swali langu la mwisho, wamejipanga vipi kuhusu swala zima la kutoa elimu? Maana unakuta watu wengine muda na kama huu hawasikilizi Mwangaza FM.
Maiko Mapikipiki toka hapa Nzuguni. Karibuni sana, nipo gereji kwangu, nimetuni Mwangaza FM, ila wafanye mpango waniletea hata ile fire moja gereji, mimi sina hapa rafiki yangu.
Asante sana. Huyu hapa anasema anaitwa nani huyu? Jumbe yake nataka nipotee. Anasema anaitwa Mama J kutoka Dodoma, anauliza vifaa gani vya kudhibiti moto. Sawa, kwenye laini ya simu. Halo,
Mama mzazi,
nakupata vizuri baba mzazi, karibu sana.
asante sana. Hasa nikitambulisho wadau wanijue mimi ni nani mama, na kwenda kwa jina la Kenge au Kenge Mnyama, Itigi kwetu Majengo ndiko nakopatikanaga. Nawashukuru sana hapo wataalamu wametuelimisha kidogo, ila sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, hao wataalamu nilikuwa naomba watoe elimu. Kuna wengi wanatumia mitungi ya gesi, wapo vijijini, hawajui maana ya kuitumia gesi, mradi wanaitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba waje hata huku maeneo ya Itigi, waende mpaka Damwelu huko, waende mpaka Kianju huko, waende mpaka huku maeneo ya Ipande, katoe elimu. Wengine wako mapolini hawajui elimu ya gesi. Mimi yangu ni hayo, tunawaomba watoe elimu, watu watumie gesi kwa kweli.
Asante sana. Maswali matatu Stephen Kante na Diego, naamini mmeyasikia, karibuni sana.
Naam. Yes, naomba nianze kujibu ile ya mwisho kabisa ambayo amesema tutoe elimu. Naomba yeye awe wa kwanza kuwahimiza watu wengi waendelee kutuni Mwangaza FM kusikiliza. Maana itakuwa ni elimu nzuri sana kuliko kuwafikia. Tukisema kuwafikia naweza nikawadanganya, maana yamkini kituo cha zimamoto kinaweza kiko mbali kidogo na wao wanapoishi. Kwa hiyo ikifika Jumatano kama hii watangazie kama tunakuja, wao yeye awe balozi wetu kuweza kuwahimiza watu wengi waende kusikiliza Mwangaza FM. Nadhani elimu nzuri sana. Tukienda makanisani huyo mtu hatutompata, tukienda kwenye kijiwe cha bodaboda hatutompata, tukienda hapa hatutompata, lakini akituni Mwangaza FM nadhani tutampata vilivyo na wataweza kusikiliza au kupata elimu vizuri.
Sawa.
Lakini mwingine alisema kuhusu mtungi wa gesi kuishi nao ndani. Jamani, hatushauri kukaa na mtungi wa gesi ndani baada ya matumizi. Baada ya matumizi kahifadhi mtungi huo, kama ni ule mdogo, sehemu ambayo sio wewe unapolala. Kama ni ule mtungi wa unatumia plate au unatumia jiko, basi mtungi uwe nje, jiko liwe ndani, then ile pipe ama hose pipe ambayo inatoa gesi kwenye mtungi ndio ipite kwenye ukuta madirisha ije ndani. Hatutaki kabisa mitungi ya gesi ikae ndani kwa sababu ndani kuna ufinyu wa hewa safi.
Sawa, kwako Fire Constable Diego, kuna mtu ameuliza hapa, hivyo vifaa vya kuzimia moto vinauzwa shilingi ngapi za Kitanzania?
Vifaa vinapatikana wapi kwanza, labda nianze hivyo. Kimsingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halihusiki na uuzaji wa vifaa hivyo, ila lina mawakala wake, si tunaita mafire dealer, ambao ndio wako wanafanya hizo biashara, lakini wanasajiliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na wana operate chini ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo utakuta kila eneo utakaloenda utakutana naye, basi atakuuzia kulingana na bei ambayo iko sokoni, lakini unakuta vina range kuanzia 50,000 mpaka 120,000 kulingana, ama 140,000 kulingana na kifaa ambacho atakutana nacho. Lakini bei maalum kabisa atakutana nayo kwa huyo mfanyabiashara atakayekuwa amekutana naye. Lakini kitu kingine ambacho ni mshauri, kabla hajanunua kifaa ama kifaa chochote, afike ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zilizopo karibu na yeye, aombe kukaguliwa. Baada ya kukaguliwa, atashauriwa kifaa gani ambacho ni bora yeye awe nacho. Na kwa sababu sasa hao mawakala wako chini ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni rahisi pia kuwafahamu. Ataunganishwa moja kwa moja na atachagua afanye kazi na mtu yupi ama mfanyabiashara yupi. Nadhani amenielewa vizuri ndugu yangu wa Nzuguni pale.
Sawa, msikilizaji, hivi sasa ni saa 11 dakika ya 52. Tumezungumza mengi kuhusu ufahamu wa kinga pamoja na tahadhari dhidi ya moto. Naamini kuna vingi ambavyo umevisikia, lakini wakati si rafiki, natamani niendelee sana na nyie ndugu zangu, lakini wakati unanitupa mkono. Tumeongelea hayo mambo mengi sana. Unatamani kitu gani msikilizaji achukue na nawe balozi katika hilo swala ambalo utakwenda kulisema?
Kitu kikubwa ambacho naomba ndugu msikilizaji awe balozi ni endapo akisikia ama akiona kuna dharura ya namna yoyote, basi asisite Moja kwa moja kwa dharura ya aina yote kutupigia namba yetu ya dharura namba 114 au 114 kwa mitandao yote ya simu masaa 24 siku 7 za wiki. Hata kwa ushauri tu, sio kwa dharura peke yake. Anaweza akapiga kuomba ushauri nini cha kufanya endapo amepatikana dharura ya aina yoyote.
Afadhali umemalizia, maana uliposema ushauri ndugu yangu kaniacha njia panda.
Na hapana.
Nikasema ushauri wa namna gani jamani?
Kuhusiana na masuala ya moto.
Sawa kwako, Fire Constable Diego, tumalize kwako.
Labda hiyo namba ya dharura inapopigwa, mwananchi anaweza akafikiria nalipa shilingi ngapi ili nyumba yangu izimwe ama maokozi yafanyike. Afahamu hamna gharama yoyote katika kuzima moto ama kufanya uokoaji wowote katika eneo lake. Kwa hiyo hiyo namba ni bure, lakini pia huduma hizo za uzimaji wa moto pamoja na kufanya maokozi hazina gharama yoyote. Gharama ziko kwa jeshi. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kupiga simu na kuelekeza eneo tukio ambapo lipo.
Sawa, nashukuru sana msikilizaji. Saa 11 dakika ya 54 hivi sasa. Sina la ziada kwa siku hii ya leo. Nilianza na wewe majira yale ya saa 10. Tumeangazia mengi sana kwenye upande wa salamu za jioni. Niwapongeze wale wote ambao wamepata laini kwa siku hii ya leo, lakini kwenye upande wa mada umeniambia ni mambo gani ambayo unatamani yawe kipaumbele zaidi kwa mgombea wa urais, ubunge, udiwani, ambapo siku ya kesho kampeni zinakwenda kuzinduliwa kwa vyama mbalimbali. Kazi ni kwako mwananchi kujitokeza kusikiliza kile ambacho kitakuwa kinasemwa. Mara baada ya hapo unachakata hayo yote. Mimi naitwa Lilian Vincent, nikushukuru sana kwa wakati wako. Kwa wakati huu tunakwenda kusali kwa pamoja sala ya Malaika wa Bwana saa 12 kamili, matangazo ya moja kwa moja kutoka DW Bonn nchini Ujerumani.